Na mtazamaji, tunarejelea taarifa yetu ya awali ambapo shughuli ya ukaguzi wa chembechembe za msimbojeni wa DNA zinatarajiwa kuanza hii leo ili kutambua miili ya wanafunzi walioaga dunia katika mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri. Watoto 21 walipoteza maisha yao katika mkasa huo, huku kufikia sasa hatma ya wanafunzi 17 ikiwa bado haijulikani. Hebu sasa tuungane naye mwanahabari wetu Kamau Mwangi ambaye yuko katika hospitali ya Naormoru Level 4 kwa maelezo zaidi. Kamau.
Naam, asante Mashirima, na kama ulivyotaja tuko nje ya makafani ya hospitali ya Level 4 ya Naormoru hapa katika eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Na kufikia sasa ile shughuli ya kuchukua zile chembechembe za DNA kutoka kwa wazazi imeanza, na tayari tumewaona wazazi ambao tayari wameshamaliza ile shughuli wakitoka kwenye lile lango ambalo liko pale, na wanatoka kama wamevunjika moyo mno. Wengi inabidi wameshikiliwa kutembea kwa sababu wakati chembechembe zile zinachukuliwa, hata baada ya kuwa wamepelekwa ama wamepitishwa kwa ile ambayo inaitwa counseling, bado halitoshi kwa sababu hoja kubwa yao ni kujua waliko wana wao. Na hapa hatujaweza kujua ni wazazi wangapi haswa ambao wako pale ndani, kwa sababu wengi waliwasili kwa vikundi tofauti tofauti. Lakini shughuli ile imekuwa ikiendelea huku chembe chembe zile za DNA zikichukuliwa hapa katika makafani haya ambayo ni mapya. Mili 19 ya watoto waliokufa moto kwenye shule ile ya Hillside Endarasha ndio imelala hapa, ikiwa ndio ya kwanza katika makafani haya. Na katika taarifa ambayo tunangoja kutoka kwa Martin Nyuguto ambaye ni afisa wa idara ya upelelezi ambaye anaiongoza shughuli hii, tunatarajia kujua pengine uchunguzi umefika wapi kufikia sasa, na zaidi ni nini kilichosababisha ule moto uliotokea Alhamisi usiku na kusababisha mkasa huu kunradhi. Na familia ambazo ziko pale ndani, sisi kama wanahabari hatujakubaliwa kuingia pale, zinafika hapa kama zimevunjika moyo mno. Kumbuka kuna wale 19 ambao tayari wako hapa na kuna wale 17 ambao hawajulikani waliko. Kwa hivyo wazazi wa pande hizi zote mbili wameweza kufika hapa ili kama kuna yule ambaye hajulikani aliko na pengine yuko kati ya 19 walio hapa aweze kuwa anatambuliwa. Tutakuwa tunangoja taarifa ya Martin Nyuguto kujua hasa uchunguzi umefika wapi, kwa sababu kufikia sasa familia tu zote zilifika. Tutakuwa tu tunangoja kujua uchunguzi umefika wapi na ni lini hawa wazazi wanatarajia kupata majibu ama zile ambazo zinaitwa results. Kumbuka siku ya jana kaimu kamishna wa eneo la kati ambaye ni Bwana Pius Murugu aliweza kutaja akasema kwamba hii ni process ambayo itachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tutakuwa tunataka kujua pengine wazazi waongoje muda unatoshanaje. Wazazi tuliozungumza nao hapa wanaomba tu kama hili zoezi linaweza kukamilika hata baada ya siku mbili au tatu, wawe na majibu na ili waweze kuangazia yale ambayo yaliyo mbele, kama mtu mwanawe amefariki aweze kupanga mikakati ya mazishi, na kama kuna yule mzazi ambaye mwanawe hayuko hapa, wajue vile ambavyo wataweza kushirikiana pengine na asasi za usalama na zile idara zingine zinazosaidia, zinazoendeleza juhudi za kuwatafuta wale ambao hawajapatikana, watashirikiana nao. Kwa hivyo kufikia sasa ni hayo tu ambayo yako hapa. Tunangoja ile taarifa kutoka kwa Martin Nyuguto na ambaye alisema atakuwa anatoa taarifa ili tuweze kujua kamili ama kikamilifu ni nini kinachoendelea. Kutoka hapa katika hospitali ya Naormoru tutakuwa tunarejesha studioni. Mashirima, kama una swali nitalijibu.
Naam, bila shaka Kamau, ni hali ya kusikitisha hapo kuwaona hao wazazi wakiwa tu wanasubiri.